E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Yes, asante sana ambayo umefungua TV yako muda huu unatufuatilia sisi, ama unaweza ukasema tumekuja na muonekano wa aina yake kabisa wiki hii. Bwana, nikukumbushe wewe ambao umetenga muda wako sasa hivi kukaa mbele ya TV yako au umeshika simu yako sasa hivi kuifuatilia Azam Sports 2 muda huu Jumapili saa 3:30 usiku kuanzia hapo na kuendelea mpaka tutakaposema bye bye. Mimi mwenye sauti hii hapa nzito ambayo naisikia muda huu naitwa Tobias Sebastian, lakini pia niko na partner wangu naitwa Mwanaidi Kaoneka.
Mwanaidi Kaoneka.
Umeona tofauti ya sauti yangu na sauti yake, ndio maana nikasema sauti yangu mimi nzito, au sio?
Yeah. Yes.
Issue kubwa ambayo napenda kukukumbusha, hii ni draw yetu ya 8 ya Shinda Mchongo na Mwanaspoti.
Na Mwana Sport.
Tushatoa washindi katika draw 7 ambazo zimepita, lakini siri kubwa partner wangu Mwanaidi Kaoneka ataelezea. Mwanaidi, nini kimetuleta hapa?
Yes, niambie. Kilichotuleta ni kuwatangaza washindi wa draw yetu hii ya 8, na vile vile tutawarejea kwa ufupi washindi wa draw ile iliyopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema tu ni nini?
Ndio.
Kwamba kushiriki, kama wewe hujawa mshindi wiki iliyopita, unaweza ukawa mshindi wa leo au ya draw inayokuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha kufanya ni kidogo tununua gazeti lako la Mwanaspoti, na ukishanunua gazeti lako la Mwanaspoti moja kwa moja ukurasa wako wa pili kuna coupon, jaza majina yako matatu, umri wako na mahali unapoishi, bila kusahau namba yako ya simu, kwani hiyo ndio itatufanya tuweze kufikia kiurahisi.
Mwanaspoti, ndio. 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 Baada ya hapo,
Baada ya hapo unawakilisha ofisi za Mwananchi, na kama ni mbali basi muuza yoyote wa magazeti, muuzaji wa magazeti yoyote ambaye yuko karibu yako, na itatufikia kwetu.
ndio.
Sisi tunachofanya ni kuhesabu, kuzikusanya na kutafuta nani ambaye ndo mshindi, na twende tukawarejee wale washindi wa wiki iliyopita.
Ndio. Ndio. Sawa. Basi tusikilize hisia za washindi ambao walipatikana katika draw yetu ya 7. Waeleze nini walijisikia au nini walifeel baada ya kuchukua zawadi zao.
Nini? Walifeel.
Kiukweli huu mchezo nimeshiriki takribani wiki 2.5. Katika kushiriki kwangu nimejikuta kuwa mshindi na nashukuru pia kwa kushinda hii pikipiki. Mimi najisikia furaha na pia nawahamasisha wote ambao wanajihusisha na kununua magazeti tuwe tunanunua zaidi ili tuje kuwa washindi wa hela zaidi hapa, zaidi ya pikipiki. Mimi pikipiki kulingana na hali ya kiuchumi ambayo ninayo, mbeleni nitakuwa pia nitajiongezea kibiashara zaidi, kwa maana nitakuwa na mtaji kwenye kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hizi nasafiri ni mfanyabiashara kusafirisha mizigo kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda Dodoma. Pale kwa kweli biashara yetu ni mizigo aina yoyote ile ambayo inatoka mkoa huu wa Dar es Salaam hapo kwenda mkoa wa Dodoma.
Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Hizo ni hisia za wale washindi ambao walinyakulia zawadi katika draw ya 7. Mwanaidi, mwasikia watu walivyosema?
Yaani unajua ni mtu unamuona kabisa mtu kashinda bodaboda, mtu kashinda smartphone, kashinda pesa 100,000.
Ndio. Ndio.
Yaani unaona zile hisia kwa sababu gani?
Ndio.
800.
Ndio.
Sijui umecheza mara ngapi, lakini ile 800 hata ungecheza mara 10, 800 inakupa smartphone.
Ndio. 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 Ndio.
800 hiyo hiyo inakupa bodaboda.
Ndio.
Yaani watu unaona kabisa zile amsha amsha.
Kwa siku moja unaweza kutumia 800 ngapi kwako wewe?
Nyingi.
800 nyingi kwa siku moja.
Kwanza kutumia buku jelo hivyo hivyo.
Yaani kwa siku moja 800 800 zile kwa, yaani ile kwa siku wewe unatumia ni 800 800 zinakuwa ngapi?
Sina uhakika lakini ni nyingi.
Leo umetumia 800 ngapi mpaka sasa hivi?
Leo mpaka sasa sijatumia hela bado.
Hujatumia hela bado. Yes. Huyo ni Ehe.
Wewe unachotaka, ngoja nikwambie. Kwa nini nakwambia sijatumia? Unachotaka kujua bajeti yangu mimi, kwa sababu sasa hizi muda huu saa 3 usiku.
Ehe. Ehe.
Wewe unataka kujua bajeti yangu mimi ya siku shilingi ngapi? Si ndio maana
Nataka nijue kwa yaani mpaka sasa hivi ushatumia 800 800 ngapi?
nyingi.
Nyingi.
Nyingi sana.
Yes, huyo ni partner wangu Mwanaidi Kaoneka akielezea kwamba issue ya msingi Ni 800 tu ambayo itakufanya ubadilishe maisha yako.
Itakufanya uweze kupata bodaboda yako, itakufanya uweze kupata 100,000 na kuiona Jumatatu yako ni rahisi.
Yes. Ndio.
Kwa wale sasa wa viswaswadu kama wewe, na washauri waendelee kushinda, kushiriki, washinde, wanunue magazeti kwa wingi zaidi, waachane na viswaswadu, waingie kwenye ulimwengu wa sasa.
Right. Basi yes. Hey. Yes, basi tukiwa tunaelekea au tunamuita yule ambaye atakuja kuwa hukumu kwa wiki hii kuweza kuchanganya zile coupon ambazo sisi tutazimwaga hapa. Nikukumbushe kwamba siri kama alivyosema partner wangu 800 tu ukinunua gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa pili pale utakuta coupon, utajaza majina yako mawili kwamba ni Mwanaidi Kaoneka au Tobias Sebastian. Ukishajaza hapo utajaza nambari yako ya simu na utajaza sehemu unapoishi, umri na yani kwa maana tarehe na mwezi na mwaka uliozaliwa. Hilo pia usiache kwa sababu ni miongoni mwa vigezo na masharti ambavyo vitazingatiwa.
Ni muhimu sana ya
Baada ya hapo sasa, mpelekee yule ambaye alikuuzia wewe gazeti, kwa maana kwamba venda yoyote, au kama unaona hilo litachelewa, ofisi za Mwananchi ziko Tanzania nzima, peleka katika ofisi yoyote ambayo ipo karibu na wewe.
Tanzania nzima.
Ukishapeleka hapo, sisi kila Jumapili kuanzia saa 3:30 usiku tunatafuta washindi kama unavyotufuatilia hapa mbele ya TV yako kupitia Azam Sports 2. Lakini pia nikukumbushe, kila wiki zawadi ambazo zinatoka huwa tuna shilingi 100,000 moja. Zinakuwa ngapi?
Kwa saizi hapa tuna 500,000 ambao tunatafuta sasa yule mshindi ambaye ataondoka na 500,000.
Ndio.
Ila umesahau kuambia washiriki wetu kwamba umri chini ya miaka 18 hauruhusiwi kabisa kushiriki.
Ndio. Ndio.
Ni miaka 18 kwenda juu, na tuwatoe wasiwasi, shindano hili liko chini ya usimamizi wa michezo ya bodi ya michezo ya kubahatisha nchini.
Kubahatisha Tanzania.
Yaani tunavyoongea hapa kuna mtu kabisa kasimama aone zile koponi zinavyochanganywa, zinavyofanywa. Kwa hakuna kuibiana, hakuna udanganyifu wowote ule.
Sawa, kumbusha zawadi huku yule ambaye tumemwandaa au ameandaliwa kuja kuchanganya coupon aje kuzichanganya.
Yeah, yule aliandaliwa sasa tumkaribishe kwa ajili ya kutusaidia kuhukumu watu hapa.
Ndio. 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 Yes.
Yeah.
Na kama kawaida utamaduni ni ule ule ambao tunautumia.
Karibu mami, mambo.
Karibu. Mambo poa.
Mbona unamsalimia sana?
Afu mbona wivu? Wewe mwana kuja wanaume hapa useme eti jamani ajagi wanaume hapa jamani kuja kuchanganya hapa.
Basi njoo mfunge.
Mbona anachangamkia.
Njoo mfunge.
Basi wakati mbona na mfunga hapo nikukumbushe kwamba zawadi ambazo tunazitoa kila wiki huwa tuna zawadi ya shilingi 500,000. Yaani hapa mbele sasa hivi unavyoniona tutakuwa na 500,000. Hiyo 500,000 bwana itagaiwa kwa washindi watano, kila mmoja atanyakua kitita cha shilingi 100,000 moja. Na baada ya hapo shinda mchongo Mwanaspoti itatoa simu janja, kwa maana kwamba simu za kisasa hizi smartphone tutatoa. Lakini pia kwa kila wiki sometimes huwa na kubwa kuliko, kwa maana kwamba ya zawadi ya bodaboda. Lakini baada ya hiyo mwisho wa draw ya 12, leo ni draw ya 8, draw ya 12. Mwanaidi ataelezea hiyo draw 12 kuna nini wakati mimi naenda kuchukua lile jaba la coupon. Mwanaidi, draw ya 12 kuna nini ile kubwa kuliko?
Kubwa kuliko ni shilingi milioni 10 ambaye tumekuandalia wewe mshiriki ambaye ulikuwa unashiriki kuanzia draw imeanza mpaka tutakapofikia mwisho wa draw hii. Na labda tu niwaambie kwamba jinsi tunavyofanya ili kumpata kubwa kuliko, zinachukuliwa koponi zote zile. Either wewe haukushinda lakini koponi yako tumehifadhi na zitachanganywa zile zote kama ziko 10. Ni nyingi kusema kweli, lakini pale ndo tutampata mshindi ambaye ataondoka na kubwa kuliko ya milioni 10.
Umetisha. Tunacholekea sasa hivi kumwaga. Zije kuchanganya.
Yes, kama kawaida ya.
Muda huu, muda wa hela huu. Muda wa pesa huu. Ndio. Sasa mara baada ya kumwaga utaratibu ni ule ule kwamba hizi kuponi zitachanganywa na huyu ambaye yupo kulia kwangu atazichanganya hizi kuponi, na mara baada ya kumaliza kuchanganya ataokota moja, si tutawapigia simu.
Ataokota moja.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa. Dada karibu mzigoni.
Karibu. Yes. Sogea mbele, vuruga.
Vuruga ni hizo kwa ina.
Yes. Hii ni kuponi ya kwanza ambayo imeokota. Tunamtarajia huenda akawa mshindi kwa sababu vigezo vile na masharti akivizingatia.
Kawa ndo mshindi.
Miongoni mwa vigezo tutampigia simu mara tatu, kama katika hizo mara tatu hatapokea, tutaachana naye, tutatafuta kuponi nyingine. Lakini katika hizo mara tatu tutampigia kana kwamba pia hatapokea, hatapatikana, tutaachana naye, tutampigia, tutatafuta kuponi nyingine kumpigia mwingine.
Nyingine.
Hii kuponi ambayo imeokotwa nambari yake ya simu ni 0715 77 10 52.
0715 77 10 52.
0715 77 10 52.
52.
Yes,
Sasa tumpigie.
ndio. Vipi na ishaanza kuita?
Bado.
Hiyo mzigo huo, hela hiyo.
Jamani.
Hela hiyo. Hela hiyo. Hey, so mchezo saa hizi laki. Laki afu muona bwana jana silimedondosha.
Haki ya Mungu nilichokiona utakijua tu.
Halo.
Hello, habari yako?
Halo?
Hello, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama tu, mzima.
Mzima mzima.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka, napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti kwenye shindano la mchongo wa Mwanaspoti.
Mwanaspoti, yes.
Ndio.
Sijui naongea na nani na uko wapi?
Unaongea na Jumanne Ngoma Mzose.
Jumanne, umeshawahi kushiriki mchongo wa Mwanaspoti?
Nimewahi kushiriki kijana wangu.
Kijana wako, okay, anaitwa nani? Naomba unitajie majina yake yote matatu.
Anaitwa Jamila Ali Shabani.
Okay, anaitwa Jamila Ali. Ana umri wa miaka mingapi?
Ana umri amezaliwa 93.
Amezaliwa 93. Na ni mkazi wa, anajishughulisha na nini yeye Jamila?
Mabibo. Huyu anafanya kazi kwenye kampuni hapo ya Wachina hapo.
Kwa Wachina. Sasa leo nina habari njema kwa ajili ya Jamila na koponi yake. Naona hapa nimejilizisha na majina yake yote matatu, na nilikuwa natamani sana ashinde mwanamke leo.
Ndio.
Jamila amejishindia shilingi 100,000.
Haya, asante sana, nashukuru.
Hongera sana. Tutakupigia muda si mrefu kukueleza ni jinsi gani hii pesa itamfikia.
Haya, asante sana, nashukuru, nitampa taarifa hiyo.
Mpe hongera zake sana.
Haya, asante, asante, nitampa.
Hai, hai.
Haya, asante.
Unajua niliona hapa Jamila.
Ndio, ndio, ehe.
Ghafla nasikia sauti ya mwanaume nikasema ni wrong number au nini kilichotokea?
Ndio. Unajua nikisikia jina la Jamila kuna kipindi fulani nilikuwa nakuwa, kuna nyimbo moja inaitwa Jamila analia mama yake. Okay.
Kwa ndio hivyo Jamila huyu tayari ameshajiondokea na shilingi 100,000.
Ndio. Ndio. Ndio, mshindi wa kwanza huyo.
Yeah, mshindi wa kwanza huyu wa shilingi 100,000, kwa tumebakiwa na shilingi 400,000.
Yes, sawa. 4. Sawa, changanya coupon hizo, zipo nyingi, kushoto, kulia. Yes, nipige sasa.
Naomba mpigie wewe.
Unaona sasa mambo yako eh? Ehe, nambari yake
Nambari yake ni 0755
0755
55 81
81
31 32.
31 32. Unaweza kairudia.
0755 81 31 32.
Mwanaidi, sema sauti yako inashtua watu huko. Watu sasa hizo wamelala ujue. Hapo ukisikia sauti yako ujue.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa nini, zawadi tu, zawadi.
Kutoa zawadi.
Kwa lazima uamke.
Sio mchezo ujue, watu wanaamka ujue. Au unasemaje?
Sina usemi, no comments, no comments kabisa.
Unaosema? Sasa tunashangaa unakuwa hivyo kuna kamba gala.
Ndio hivyo. Piga simu.
Nimeshakwambia Dar es Salaam mwisho unaishia taifa.
Sawa, kwa mimi nimebisha na ndio maana jana ukanikimbia.
Yaani kule mkoa. Yes, hello.
Naam.
Safi, habari?
Nzuri, pole na kazi kakangu.
Asante sana kakangu. Si unazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Mr. Valerian Ngabani Kazimoto, niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Na huko
Naitwa Tobias Sebastian, natokea Mwanaspoti.
Tobias Sebastian.
Yes, kutokea gazeti la Mwanaspoti.
Tobias niambie.
Yes, unafahamu nini kuhusiana na gazeti letu la Mwanaspoti?
Mimi hili gazeti nalisoma kila siku.
Ndio. Ndio.
Na ninatoa habari za michezo, alafu nina mashindano ya nani
Nataka hapo kuna shindano hapo.
na mashindano ya nani ya kushiriki kucheza.
Ndio. Sawa, ushashiriki mara ngapi?
Toka ilivyoanza kasoro jana sikushiriki jana na leo hajaniletea gazeti bado.
Tangu ilivyoanza. Ah, okay, sawa. Sijui unajishughulisha na nini hapo Dodoma?
Ninafanya biashara ya vifaa vya ujenzi.
Ah, biashara za vifaa za ujenzi. Je, labda ingetokea kuwa mshindi ungetamani ushinde nini? Labda ikatokea wewe ukawa mshindi, unatamani ushinde nini?
Buta
Nataka
Labda ingetokea au unatamani ushinde nini?
kwenye mchongo Mwanaspoti.
chochote nitakachoshinda, chochote.
Basi sawa, na habari njema.
Sababu si bahati nasibu bwana, utapanga, siwezi kupanga mimi.
Ndio.
Okay.
Sawa, lakini pia nilikuwa sijakuuliza mwaka wako wa kuzaliwa. Umezaliwa mwaka gani na tarehe gani?
Nizaliwa tarehe 8 mwezi wa 4 1960.
Ah, umekula chumvi?
Nimekula chumvi kidogo hapa, sio sawa sawa, lakini bado.
Okay, sawa. Basi na habari njema kutoka gazeti la Mwanaspoti. Katika draw yako ashinda mchongo wa Mwanaspoti bwana. Wiki hii wewe ni mshindi wetu wa pili wa shilingi 100,000.
Yeah.
Okay, hongera bana, asante sana.
Sawa, asante, hongera na wewe. Sasa kabla ya kukupigia simu muda mfupi kukupa taarifa, kukupa maelekezo jinsi ya kupata zawadi yako, Naomba ukahamasishe ndugu jamaa na marafiki kutoka kona zote za dunia ambako wewe unapita.
Ndio. Hamna shida, nitawahamasisha.
Sawa, unahamasisha wafanyeje?
Wanunue gazeti la Mwanaspoti wacheze hiyo bahati nasibu.
Wacheze. Basi usiache kufanya hivyo, lakini pia hata wewe mwenyewe endelea kucheza, uende ukashinda katika draw yetu ile kubwa kuliko ya draw ya 12 ukashinda ile shilingi milioni 10.
Hivi kuna milioni 10 kumbe?
Sasa unajua unawashangaa tena kati milioni 10 mwana huyu nipo naye hapa kashasema yeye mtapanga bajeti kabisa kuitumia.
Milioni 10 ipo milioni 10. Kuna milioni 10.
Sasa hiyo nitaipataje hiyo bahati yangu?
Uendelee kucheza kama hii ulivyocheza hii katika draw yako, au upata hii draw ya 8 ulivyokuwa mshindi wa shilingi 100,000.
Hii niliyopata nitaipataje au nanivunga tu?
Tutakupigia simu baada ya kupigia sasa ukitaka uamini sasa, umesikia? Jumapili saa 3:30 usiku.
Muda kama huu.
Kaa na marafiki zako, ndugu zako wote sebuleni kwako pale kupitia Azam Sports 2.
Azam Sports kila siku naiangalia hivi saa 3
Jumapili saa 3:30 usiku.
Kabla ya Sultani.
Yeah, Sultani imemalizika lakini kuna vitu vinakuja moto moto. Wewe saa 3:30 usiku Jumapili kaa karibu na TV yako utajiona wakati tunakupigia simu muda huu.
Saa 3:30 Jumapili.
Yes.
Haya bwana, kama nikifanikiwa nitakumegea hapo kidogo na wewe gazeti moja la Mwananchi usome.
Aya, asante sana. Bwana hiyo 100,000 tu mtu anakuambia hivi atakumegea gazeti la Mwananchi usome.
Yani.
Je, mtu anashinda milioni 10? Una kila dalili za kuniacha. Changanya kuokota coupon zingine hapa. Ingia kati hapa kijijini. Safi sana.
Okay.
Bwana Hii coupon nambari yake ya simu ni 0714 28 92 04.
0714 28 92 04 0714 28 92 04.
0714. Ndio. Mwanaidi, sauti yako nimekwambia unaamsha watu walolala. Acha mimi nisome namba.
Sawa.
Uelewi? Watu wamelala sasa na familia zao.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mama.
Tafadhali mwachie
Okay.
Sawa, nipigie mara pili.
ujumbe wa sauti.
Tujaribu tena mara ya pili.
Bwana. Huyu jamaa huyu, huyu ndugu yetu huyu jamani huyu.
Hizi ndio changamoto.
Unapigiwa simu ya ushindi upatikani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Upatikane.
Bwana, mpigie mara tatu.
Mara ya mwisho.
Hii ni mara ya mwisho. Na hivi ndio vigezo ambavyo tulikuwa tunataka.
Dada, anza kutafuta koponi nyingine.
Yes. Yes, changanya utafute coupon nyingine. Sawa, inabidi usogee mpaka huku. Yes, ni nyingi sana.
Hapo sasa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Sawa.
The number is not reachable.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Sawa. Tuwakumbushe, huyu si mshindi wetu tena kutokana na kuponi yake imeokotwa, lakini vigezo na masharti vimeondoa, kwa maana kwamba tumempigia simu mara tatu zote hakupatikana. Sasa inatafutwa kuponi nyingine. Sawa. Sawa.
Okay.
Kuponi hii nilokuwa nayo bwana, nambari yake ya simu ni 0742
0742
83 84 22.
83 84 22.
Yes, 0742.
03 84 22.
No. 0742 83 84 8 07 07 42 38
07 na 42 38.
83. Mwanaidi, unaandikaje namba? Naomba mnikusaidie. Mwanaidi, una mawazo eh?
Amna, ndio hiyo 0742
Una mawazo eh? Nisomee mimi nikuandikie vizuri. 0742
83 84 22.
83 84 22. Kwa kuwa ulikuwa unapiga wewe? Ah, hii hapa. Sawa, malizika hapo eh?
Nimeridhika.
Nimeumbwa kwa ajili ya kusaidiwa jamani. Mbona unakuwa na kisirani kisirani?
Sawa, hamna shida.
Eh? Mbona unakuwa kisirani kisirani hivi?
Mimi nimekubali, mimi sijabisha, umenisaidia.
Una kisirani kama nini?
Umenisaidia, nimefurahi.
Mimi si nimekusaidia jamani.
Asante.
Ah, sawa, lakini sauti yako unachanganya watu kwa saizi. Watu wamelala na familia zao.
Na tuendelee tu kuwakumbusha. Yes. Ah, mambo ndo nataka.
Yes. Hii hapa.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mwanaidi kutoka gazeti la Mwanaspoti kwenye shindano la mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Yusufu Swai.
Yusuf Swai, unatokea wapi? Naomba na umri wako, je, ni miaka mingapi?
Niko Moshi.
Upo Moshi?
Kwa sasa hivi nipo Moshi.
Okay, una umri wa miaka mingapi?
Nilizaliwa mwaka 1986 tarehe 14 mwezi wa 4.
Okay, sawa. Na umeshashiriki mara ngapi mchongo wa Mwanaspoti?
Ni mara nyingi sana, yaani hata 40 nafika sasa hivi, si 30.
Okay, hongera sana, hongera sana. Sasa leo na habari njema. Katika draw yetu ya 8 wewe ni mshindi ambaye umejishindia shilingi 100,000.
Haya, nashukuru.
Hongera sana. Mbona kinyonge eh? Eti Yusuf.
Nashukuru, nimefurahi moyo moyo, hadi bado sijaamini.
Bado hujaamini? Basi muda si mrefu tutakupigia kueleza jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Asante.
Hongera sana, endelea kuhamasisha ndugu jamaa na marafiki, na naomba isiwe mwisho wa kushiriki kwani kuna kubwa kuliko ya shilingi milioni 10.
Nashukuru.
Hongera sana.
Mara baada ya kumpata mshindi wetu wa tatu wa shilingi 100,000 wiki hii bwana, washindi wengi sana wametoka mikoani, tofauti na wiki nyingine ambazo washindi yes wanatoka hapa Dar es Salaam.
Wiki nyingine ya. Na leo vile vile ukumbuke tumempata mwanamke leo, mdada ameshinda ila simu kapokea babake.
Ndio. Mdada ameshinda, kapokea babake.
Yes.
Ulichanganyikiwa pale kusikia Jamila, simu anapokea mtu mwingine, sauti ya kiume.
Nikasema nimekosea namba au ni nini? Kwa ndo vitu kama hivyo.
Ndio.
Tutafutie sasa mshindi wa ngapi huyo?
Atubidi atutafutie mshindi wa nne. Mshindi wa nne, alafu tutakuja mshindi wetu wa tano, tutakuwa tumemaliza ile wa shilingi 100,000 moja, au sio?
Mshindi wa 4.
Basi madam, tuchanganyie hizi coupon ambazo zimekuwa hapa mbele.
100,000, sawa. Isi tukupata.
Sawa. Yes, huyu na nambari yake ya simu ni coupon ambayo imeokotwa sasa hivi. Yes, nambari yake uandike vizuri sasa hivi namba.
Sawa.
Nataja moja moja. Mwanzo nakutajia hii 4 unaandika 8, kuna 6 unaandika 2, sasa hivi nakutajia vizuri kabisa. Sawa.
Sawa, 0.
Haya, nambari yake ya simu ni 0 7 5 2 8 8 8 6 0 4.
5 2 8 8 8 6 0 4.
Tutaje wote kwa pamoja tuone kama tumetaja sawa.
Okay, 0752 88 86 04.
Ndio. Metisha. Sawa. Sasa umeandika vizuri eh?
Sawa.
Kumbe mwanzo ujiangusha tu, nataka mimi nikusaidie.
Tumeona mtelezo.
Ah, kumbe.
Shika ongea naye.
Ongea na wewe. Una fly. Unaweza kashangaa unatoa hela hapa afu mwenyewe mfukoni kumbe hela huna. Mbona sababu yake?
Pale unapodaiwa umesema 100,000 yangu naitaka, lakini tuko vizuri.
Unaitaka.
Mchongo wa Mwanaspoti hatubahatishi.
Yes. Ah, tuko vizuri.
Yes, hello.
Yes.
Hello, habari?
Habari yako?
Njema.
Anaitwa Mwanaidi Kaoneka kutokea gazeti la Mwanaspoti kwenye shindano la Shinda Mchongo wa Mwanaspoti. Umeshawahi kushiriki?
Ndio. Tena ameshiriki mara nyingi mama.
Mara nyingi sana.
Sana sana nimeshiriki mara nyingi mama.
Hongera sana. Naomba kujua unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Salim Omari.
Salim Omari, kutokea wapi na umri wako tafadhali?
Umri wangu ni miaka 66. Nimezaliwa 1953 tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Hongera sana. Na umesema unatokea maeneo gani?
Niko Mbeya.
Upo Mbeya. Sasa Salim, ulivyoshiriki kila siku, umeshiriki mara nyingi.
Ndio mama.
Leo hii napenda kukuambia kwamba wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000 katika draw yetu ya 8.
Ndio. Mungu nisaidie, Mungu wangu. Shukuru mama.
Hela hiyo amemsaidia, mwambie, amemsaidia.
Shukuru mama, nashukuru.
Mungu ameshakusaidia. Tunaona tayari umeshinda.
Nashukuru Mungu amenisaidia mama.
1 laki.
Naam.
Hongera sana, 100,000 hiyo umeshaipata na muda.
Nashukuru mama, asante sana, nashukuru mama.
Okay, hongera sana. Muda si mrefu tutakupigia kueleza jinsi gani utaweza kupata zawadi yako.
Na asante sana, nashukuru mama.
Sasa endelea kushiriki, kuna bodaboda, kuna smartphone,
Oh, Mungu wangu.
Ndio.
Kwa kweli naendelea mama, naendelea hivi ninavyosema, ameshanunua magazeti zaidi ya matatu.
kuna milioni 10.
Ndio.
Hongera sana baba, hongera sana.
Ndio. Nashukuru mama, asante sana.
Aya, salamu nyingi huko Mbeya na tutakupigia kukueleza ni jinsi gani utaweza kujipatia zawadi yako.
Asante sana, nashukuru.
Haya. I say Yusuf, mzee Salim huyo anakuambia yeye ameshashiriki mara nyingi sana.
Sawa. Ndio. Sana. Dada, sogea hapa, usio hapa ndo sehemu yako hii. Sio mfupi kama Chaza Abeli bwana. Kaa hapa. Haya, hii nambari yake ya simu ni 0716.
0 7 1 6.
Alafu mbona gerezea? Weka zako sikupigia simu.
0716. Sawa, 0716 twende kazi.
Haya, haya, 61
61
51
51
56.
56 0716 61 51 56.
Ndio. Sawa, mtwangie huyo.
Ngoja tumpigie tuone na yeye sote ndio ilikuwa ndo bahati yake.
Ilikuwa ndo bahati yake. 1 laki sio mchezo.
Yeah, ndio hivyo.
Sio mchezo, dola 50 hiyo.
Inaita.
Inaita eh? Hii hapa kuponi yake.
Ndio. Hela hizi, mambo ya hela haya.
Mambo ya hela ndo kama hivyo.
Mambo ya hela. Unaweza kukuta saizi mtu kakaa pale sebuleni kwake kapumzika miguu juu, simu kaiacha chumbani.
Ngoja tuone nani ndo hapo sasa.
Au yuko chumbani simu kaiacha sebuleni. Inauma eh?
Huyu mbona haiti?
Haiti.
Mbona hapokei?
Jamani. Mwingine yule hapatikani, huyu hapokei.
Simu inaita. Na leo tumeshapata washiriki wawili ambao hawajapatikana.
Ndio.
Ndio hivyo.
Tungeshamaliza kazi saizi wangepatikana hao. Tungeshamaliza kazi.
Hela zao wangeshachukua mizigo yao ya.
Ushachukua hela zao saizi eh?
Hivyo.
100,000 sehemu tarehe kama hizi, waya mkali ujue sasa hivi. Moja laki.
Hello.
Halo.
Hello, habari yako?
Safi.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Dennis Benedicto, niko Mbezi, Dar es Salaam.
Huyu hela anaitaka huyu.
Okay, kutokea Mbezi, Dar es Salaam. Una umri wa miaka mingapi?
Nilizaliwa mwaka 1995. Sasa hivi nina umri wa miaka 24 mpaka sasa hivi.
Una miaka mingapi? 24.
Ndio.
Nasisitizia hapo kwa sababu kuna vigezo tunavizingatia. Sasa basi, na siku hii ya leo napenda kukutangaza kwamba wewe ndo mshindi wetu ambaye unaondoka na shilingi 100,000.
Sawa. Nimeondoka na nini?
Umejishindia shilingi 100,000 katika ule mchongo wa Mwanaspoti.
Yes.
Ah, asante.
Hongera sana, hongera sana. Umeshawahi kushiriki mara ngapi?
Asante sana, asante, asante.
Umeshashiriki mara ngapi?
Nashukuru sana.
Umeshashiriki mara ngapi?
Nimeshiriki mara kibao. Kwa mfano wiki iliyoisha nimecheza sana magazeti sio chini ya 60.
Aya basi tukutane tena wiki ijayo, naomba uendelee kushiriki.
Na wiki hii nikasema sikati tamaa, nikaendelea kununua na kushiriki kila siku.
Hongera sana. 100,000 ni ya kwako, muda si mrefu tutakupigia kueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Asante.
Hongera sana.
Yes. Ni washindi wa 5 sasa.
Umeshiriki mara ngapi?
Mimi.
Asante sana. Umeshiriki mara ngapi? Asante sana.
Hela, hela.
Tuendelee.
Hiyo ni hela
Okay, sasa tunaenda kumtafuta yule wa smartphone.
wa smartphone. Yes.
Dada, tutafutie kuponi nyingine sasa.
Changanya coupon. Yes, changanya. Safi. Sawa. Ndio.
Aha, na huyu ndo tunatarajia na akawa mshindi wetu wa smartphone.
Ndio.
Na namba yake ya simu ni 0784 84 65 67 44.
Nambari yake 0784 65 67 44. Si ndio? Unaweza kairudia?
Ni 0784 65 67 44.
Ndio. Sawa. Tunampigia hapa.
Piga.
Huyu smartphone.
Huyu ni wa smartphone.
Unaweza kushangaa anatumia kiswaswadu huyu.
Mimi ndo nataka nijue anatumia simu gani?
Kama chako kile.
Anatumia simu gani?
Kile chako kile.
Sawa, hamna shida, anatumia simu gani?
Yaani kiswaswadu kile wewe kupatikana kwa nadra.
Wewe hivi mimi natoa hapa na hapa tu bodaboda smartphone afu mimi na kisosali.
Halo.
Yes, hello.
Halo.
Yes, hello.
Halo.
Habari yako?
Safi.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Naam.
Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Juma Shayo
Yes, kutokea wapi?
Mbagala.
Ah, Mbagala kwa kina Mwanaidi huko eh? Sawa.
Naam.
Yes, umezaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka gani?
Tarehe 9 mwezi wa 10
Mwaka?
1989.
Ah, okay, basi sawa. Unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Naam.
Unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Nafahamu Mwanaspoti wanacheza nini na jackpot nini?
Ndio.
Wanachezaga ile, nachezaga ile bahati nasibu.
Ndio.
Naam.
Ushacheza mara ngapi mpaka sasa hivi?
Yaani nishaingiza na toka wameanza nilikuwa naingiza sana.
Sawa, sawa. Samahani, si unajishughulisha na nini kwanza?
Mimi ni clearing and agent.
Ah, okay.
Ni agent.
Ungependa labda yes, kwa kucheza yes.
Unatumia simu gani?
Ngoja tunafika huko. Kwa kucheza kwako draw
Ehe.
Naam.
huko ungependa labda upate siku moja zawadi gani?
Napenda nipate zawadi yoyote tu ambayo inaanzia kama 100,000.
Ndio.
Ila sana sana nilikuwa napenda sana nipate hiyo bodaboda hiyo.
Upate bodaboda. Sawa. Sawa, basi unaongea hapa na mimi Tobias Sebastian, nishakwambia unaongea na mimi kutoka Mwanaspoti. Sawa? Haya. Sasa hivi unatumia simu gani?
Mimi natumia Samsung.
Ah, unatumia simu ya kijanja kabisa eh?
Simu ya kijanja.
Naam.
Basi tunapenda kukupa habari njema kwamba wiki hii katika draw yetu ya 8 wewe ni mshindi wetu wa simu janja, kwa maana kwamba smartphone.
Naam.
Na bwana nafurahi sana.
Sawa, na baada ya muda mfupi tutakupigia simu kukufahamisha au kukupa taarifa jinsi ya kupata zawadi yako.
Haya, saa ngapi itakuwa?
Tutakufahamisha tu baada ya muda mfupi, usijali, kuwa taratibu, usijali. Na nambari hii itakupigia ili kuweza kufika ofisi za Mwananchi ambazo ziko Tabata pale hapa Dar es Salaam. Ukishafika pale utaratibu mwingine wote utafuata.
Haya, nitashukuru sana.
Sawa, lakini wewe unacheza peke yako au unacheza na marafiki zako hii Shinda Mchongo na Mwanaspoti?
Naam. Huwa nacheza na rafiki yangu hivi hapa, nitaenda kumwambia hapa kwenye sema nipo naye mbali kidogo.
Kumdulishia.
Uko naye mbali kidogo eh?
Ataenda kumdulishia.
Basi naomba usifanye hivyo peke yako, marafiki zako hao wanatakiwa kuwa wengi. Hii kama ulivyocheza wewe.
Ninao naofanya nao kazi nao kama wanne hivyo, na kila siku huwa nacheza nao.
Yes, kwa sababu tu kama uhamasishe wawe zaidi ya wanne wanunue gazeti la Mwanaspoti kwa shilingi 800 tu. 800 unapata smartphone kweli? 800 unapata bodaboda, 800 100,000, 800 milioni 10.
Bwana bana hata nashindwa hata kuongea, sijui niongeaje.
Unashindwa hata kuongea eh?
Hongera sana.
Watu kutegemea kabisa.
Haya, basi sawa, asante sana na hongera sana.
Ah, nashukuru.
Sawa.
Nafurahi pia hiyo simu nyingine ya kupigia nimekuchukua zawadi yangu.
Haya, sawa.
Haya, haya, haya.
Unanichobakisha mimi?
Ah, ulichobakisha hamna, ni kumfungua tu dada hapo tuweze kumruhusu.
Kumfungua tu dadaye. Sawa, sasa awali kabisa kwanza tuanze wiki iliyopita. Kipindi nilifungua mimi, Mwanaidi alichelewa. Aya, alichelewa, alikuja hapa mimi nishafungua. Leo tena kaja hapa ipo mbio mbio, amechelewa. Sasa sawa, naomba nimfungue dada.
Naomba mfungue dada kwanza.
Dada. Sawa. Sawa, kila la heri eh? Kila la heri. Bwana, kama nilivyokuambia wiki iliyopita nilifungua kipindi mimi, nikafunga mimi, Mwanaidi kaniacha. Wiki alichelewa, sio kama kaniacha. Wiki hii tena mimi nimefungua kipindi, yeye kachelewa. Sasa hivi mimi namuondoka.
Tuendelee tu kuwakumbusha bana
Mimi naondoka na kuachia umalize. Bwana, mimi nimemaliza. Tukutane wiki ijayo katika draw yetu ya 9, kwamba tukiwa tunakaribia draw yetu ya 12 ambayo kuna kubwa kuliko mshindi atajinyakulia smartphone. Mimi naitwa Tobias Sebastian na mwachia Mwanaidi Kaoneka afunge kama mimi nilivyofungua.
smartphone.
Bye.
Ndio hivyo, Tobi amesema kashaniachia mzigo hapa. Mimi niendelee tu kuwasisitiza watazamaji washiriki wa mchongo wa Mwanaspoti kwamba endeleeni kushiriki kadri ya uwezo wenu. Nunua gazeti ambayo itakukosa shilingi 800. Moja kwa moja jaza kati ukurasa wako wa pili, kuna coupon, majina yako matatu, bila kusahau umri wako, namba yako ya simu na mahali unapofika, unapoishi. Na mpaka kufikia hapa ni mwisho wa kipindi hichi. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Shut up.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.